Good morning, good evening, or good afternoon, wherever you're watching from. It's your girl Doreen. I'm back again with another video. Niko street guys, na mkiangalia pale chini kuna couple nimespot pale. So sijui wako picnic ama wako wanafanya nini. Nataka niende niwachokoze, but let me hope sitapigwa guys. Nataka niende nione kukoaje, lazima tu sanitize street. Eh. Guys, mjue nimekonda by the way. Hiyo homa ilinileta mbio, hata si imagine ni nini. So kuna mtu atasema what Doreen, umekonda. Kai, na kuna mvua. Tutafanya aje? We. Hello, sasa ni we, mko picnic? Naweza ongea na nyinyi kidogo tafadhali? Hatutakaa sana juu unaona hata kunanyesha, so sioni kama tutakaa sana. Naweza kuwekea mic?
Eh, haina shida.
Acha nikuwekee mic ama utaishika tu hivi.
Mm.
Nataka tukuwe na conversation kidogo, sijui nyinyi, hebu msimame kidogo tu tusonge hapa. Unaona kule kuna cameraman, kule ni cameraman.
Mm.
So sijui kama mko sawa akirekodi.
Eh.
Juu kitu tunaenda kupost YouTube.
Eh.
Eh, tunaenda kupost YouTube.
Hiyo ni nini hiyo kwani? Kamera?
Hiyo ni kamera, si nyinyi mko loyal.
Ah,
Huyu ni rafiki yako ama ni nani?
ah, huyu ni wife.
Wow, huyu ni wife. So nataka tujue kama anakucheat ama uko loyal ama ni wewe una cheat.
Hatuwezi kuwa tunachitiana.
We, hebu tusonge hivi basi.
Tunapendana sana.
Kujeni huku tusonge huku tuongee kidogo.
Eh, kwani rada za huku ni gani?
Hatutakaa, ni haraka tu.
Eh,
Guys, wamekubali. Mchunge wasinipige. Hii mapenzi nakaa imeshika, but kuna mtu naona hapa akiluzi ama wako sawa guys, hata sielewi.
Lakini mvua inanyesha.
Kujeni tusimamie tu hapa, nataka tusimamie hapa. Cameraman, hapo kuko sawa? Hmm. Sasa unaitwa nani? Songa hapa.
Mimi naitwa Mary.
Unaitwa Mary.
naitwa Devi.
Yeah.
Na wewe unaitwa Devi na Mary.
Devi. Mm. Mm.
Mnakaa vizuri by the way.
Ah.
Mnakaa poa. Mmedate for how long ama mko kwa marriage ama nyinyi mmeoana ama mna date? We, so mmeoana?
Yeah.
Hebu ili acha nikuwekee hapa. Ndio sauti isikike.
Ndio sauti.
Naomba nikuwekee hapa.
Mm.
So huyu anasema mmeolewa, umemwoa huyu.
Eh, nimeoa huyu. Huyu ni wife.
Mmekaa for how long?
Tumekaa for 3 years.
3 years kwa marriage.
Mm.
Mko na mtoto ama bado amu expect?
Kuna mtoi mmoja
Mtoto huyu ako how long?
ako ni wa 3 years ako. 3 months.
Ako
Bado ni mdogo.
3 months.
Mm.
3.
Yeah.
We, ako 3 ama bibi lakini mama ndiye anajuanga, mama ndiye anajua.
Ako 3. Sasa unajua maneno ya nini mama ndio anajuanga. Si wanaume si rahisi.
Kwa sure mtoto ni wake.
Yeah, ni wake.
Hadi ananikaa.
Mm, anamfanana.
Ananikaa.
Unaweza pata anakufanana kumbe hata si wako.
Mm.
But anyway, mtu anajua mama mtoto.
Mm.
Ni mama.
Nyinyi mnaona ndoa iko aje? Mnaweza advise aje watu wengine pale nje? Juu hii ni kamera na ni watu wengi wana watch. So kuna watu maybe maisha imekuwa ngumu juu ya marriage, juu wana cheat ama changamoto.
Mm.
Nyinyi mmekaa kwa ndoa, mmeona kuna changamoto katika maisha?
Eh, marriage iko na changamoto lakini pia iko sawa.
Mm.
Yaani iko na both sides.
Iko sawa.
Eh, iko sawa.
Wife naye anasema aje?
Eh, mimi naona iko poa. Iko tu.
Life iko fiti.
Mm.
Wow. Sio ni poa. Hakuna changamoto, challenges mnapitia juu mmekuwa mkikaa wawili, saizi kuna mtoto.
Changamoto ziko lakini sasa ni kupambana tu nazo.
Mm. Mnapambana.
Mm.
Wewe umempeleka huyu nyumbani ama umemficha? Wazazi wanajua uko na bibi?
Wazazi wanajua.
Ulienda ulienda
Hata Disemba tumekuwa nyumbani na yeye.
mm.
Hata mamangu anamjua, babangu anamjua.
Mm.
Ni mtu anajulikana home.
So ulienda mpaka kwa kina huyu. Hope hukumpeleka kwa jirani. Unajua kuna wanaume wengine unaweza chukua bibi umpeleke kwa jirani kuficha white.
Mm. Mm.
Uko sure huko ni kwao kwenye ulienda?
Yeah, huko ni kwao.
Ukakutana na babake.
Nikakutana na babake, wakanikaribisha poa.
Ehe.
Na mamake pia.
Mamake pia alikuwa.
We, hebu tusonge huku, unajua ni kama hatuonekani kwa kamera vizuri. Cameraman, tuko sawa? So wewe ulienda mpaka kwa mother in law
Yeah, nilienda.
ukakaribishwa, akakubali.
Mm. Yeah, wanilikubali.
Father in law alisema aje?
Alikuwa tu poa, alikuwa tu nice.
So ushakubalika, ushajulikana. So unaona Devi, wewe
Mm.
Mm.
ukicheat, saizi ukicheat ukipeleka mwanamke nyumbani mwingine apart from huyu, juu utapigwa.
Mm.
So unaona ashakubaliwa.
Mm.
We, sasa huku Nairobi mmekaa tu kwa after mmeoana mkakaakaa kidogo mkapata mtoto juu mmekaa 2 years, so hiyo like ni mwaka mmoja na
Mm.
Mm.
umewahi pata huyu akicheat?
Huyu ama mimi?
Wewe umewahi pata huyu akicheat ama ni huyu alikuwa na cheat?
Ah, mi sijaimpata.
Hajai cheat?
Hajai cheat.
Uko sure? Uko sure ama unataka kumfichia? Hebu sema ukweli, ana cheat?
Hajawahi, hajawahi.
We, so ulioa baby girl
Hajawahi. Eh, ni mloyal.
na una cheat? Juu najua nataka tu sanitize simu zenu, nijue kama uko loyal ama huyu nani mwenye ana cheat, ndio tujue huyu mtoto kama maybe mtoto alizaliwa mama ako loyal, maybe wewe una cheat ama ni mama ana cheat.
Mimi?
Juu kama mko loyal, by the way I'll gift you, na kama mna cheat, afadhali mtu ajue nani ana cheat na mbona cheat.
Mm.
Juu kama we ni kucheat, lazima utasema sababu mbona ucheat bibi na anakaa vizuri, na kama ni bibi mbona acheat na mko mnakaa poa by the way. So nyi mko ready to sanitize simu zenu?
Ah, mi niko ready.
Mimi bado mi siko ready.
Mbona uko ready? Kwani una cheat?
Ah, si tunaamiana ama je baby? Tunaamiana.
Naaminiana lakini
Eh, mi namwamini, yeye ananiamini.
Wewe unaamini mzee wako, mbona anasema tusisanitize?
Mimi
mi naona tu nini yake, sanitizer yake.
Unajua nitasanitize hata kama umedelete messages tutazipata, na kama wewe amedelete tutazipata, na ikipatikana mmoja ana cheat, wacha nikuulize hiyo swali before hata ni sanitize. Ukipata saizi mzee wako ana cheat utafanya aje?
Nitaichukua tu hivyo saa kuna sijui nitavumilia tu.
Hatutavumilia. Ukipata ana cheat utavumilia kwa ndoa?
Saa siwezi mwacha, nampenda saa nitafanya nini?
Na wewe ukipata mke wako ana cheat, huyu ako sawa.
nikipata kicheat hiyo tunamalizana hivyo, story yangu na yeye inaisha hivyo saa hii saa hii.
Sasa na mtoto je?
Mtoto nitapelekea mama mshago.
Eh, mtoto ni mdogo. Mtoto ako miezi, mmesema miezi 2 ama 3?
Si miezi 3.
Ako na miezi 3.
Guys, sasa mtoto wa miezi 3 utapelekea aje mother in law? So ni kadogo kanataka kunyonya, shughuli mingi, mama ako na shughuli zake. Utapeleka aje mtoto nyumbani? Wewe utakubali, utampatia mtoto?
Ataenda tu, itabidi amezidi.
Siwezi kubali.
Wangu mpaka ni wangu mpaka nitoe aende kwa
Hata mi ni wangu, siwezi kubali mtoto wangu aende hivyo.
We, hii kitu inakuwa gumu kidogo. Unajua mi nataka ni sanitize. Ikipatikana kuna mtu ana cheat, sasa hapa ndio mtoto ataumia. Sasa sijui atakaa aje. Hmm?
Ah, nitaka tu na mtoto. Hakuna shida.
So huyu amesema ukipatikana una cheat, ukiwa una cheat, yeye atavumilia, atakusamee. Wewe na unasema huwezi msamea kabisa kama ana cheat.
Ah, siwezi.
Meaning anipendi.
Siwezi. Mwanamke hafai cheat.
Yeah, meaning
Nani alisema mwanamke hafai ya cheat?
Mwanamke hawezi hafai cheat.
Ah,
So men don't cheat, eh? They spread love.
Yeah. Mm.
Okay. Mnafaa nicheke. So wewe unaweza oa bibi mwingine juu umesema mwanamke hafai kucheat.
Nikipata huyo akicheat.
Mm.
Tuseme tutaona. Tutaona. Lakini si sahi.
Mtaona aje?
Eh?
Mtaona aje juu mi naaminia wakati mmeoa mkiwa wawili kwa ndoa, ndoa ni ya watu wawili.
Mm.
Sasa mbona ulete mtu mwingine watatu? Unasema men hawana shida wakicheat. So unaona aje? Kumaanisha ako na kamtu mahali, eh?
Mimi?
Mm.
Ah, mimi niko sawa kabisa, mimi ni msafi, niko tu sawa, hata si unanijua. Anajua niko sawa.
Wewe uko sawa kabisa.
Eh.
Umaishika simu yake?
hiyo simu hata akubalingi nishike. Ngumu sana.
Mbona utakangi ashike simu yako?
Si kila mtu ako na simu yake. Yangu ni yangu, yake ni yake.
Mm.
Hata yake sishikangi.
Anashikanga yangu matime. Yeah.
Si rahisi.
So unashika ya huyu alafu yake ashiki.
Na yake atakangi nishike. Mm.
Who does that? Kwani kuna nini? Unaficha nini kwa simu by the way?
Eh, si rahisi nishike. Nikishika maybe nataka tu kucall mtu, lakini si rahisi.
Mm. Ama unampea tu aweke kwa charger alafu story imeisha.
Eh, inaisha hivyo.
Na wacha niseme hivi kabla niwaulize swali, ukipata si mko na mtoto ni mdogo, atafika mahali atakuwa mkubwa.
Mm.
Wakati atapata ulikuwa una cheat babake, Unaona mtoto ataichukulia aje? Juu kitu nimesema naipost pale kwa YouTube. Wewe unaona mtoto atafurahia mama alifanya kazi nzuri?
Okay, kufurahia na atafurahia, lakini unajua kuna zingine nalingananga na situation.
Wewe ukicheat, kama una cheat tukusanitize saa hizi, mtoto ata watch. Kumbuka internet will never forget. So in case apate una cheat, ulikuwa una cheat, mtoto apate baba kumbe alikuwa ana cheat mama.
Mtoto.
Wewe unaona mtoto ataichukulia aje?
Mtoto ataichukulia tu rahisi juu pia babu yake huko ushago ako na bibi wawili, ataelewa. Ataelewa tu.
Jesus. So yani, so unamaanisha kama baba akona, kama babu yake akona bibi wawili, so itakuwa ameinherit ile tabia.
Yeah.
Mlimuita jina father in law, ni kadem ama ni kaboy?
Ni dem.
We, so hata kama ni dem, unaona damu ni yao, damu ni yao. Na unasikia anasema alikuwa na babake ako na bibi wawili, so kumaanisha kuna possibility ya kucheat.
Maybe kwao, but mimi
Wewe unaweza kubali awe bibi wa pili?
Ai,
Juu kitu ni kama iko kitu ya damu.
Siwezi kubali mimi. Siwezi.
We, wewe simu yako iko wapi? Tunataka tuangalie saa hii.
Simu yangu.
Eh.
Sasa mnaangalia, mnasema mnaangalia nini?
Tunataka tuende through messages, uconfirmie wife, you don't cheat, uko loyal kabisa, unampenda yeye peke yake akiwa na mtoto, hauna mwanamke mwingine, hauna mtu mwingine huo unamuita love, ni yeye tu.
Sijatembea na smartphone. Smartphone nayo kwa nini?
Liacha smartphone
Ah.
yako, nimeona umepatia kamera, enda uchukue kwa cameraman simu yako. Kwani uliacha, mbona ukaacha simu?
Sasa unajua huku kuna wale wakora, wale vijana wanaweza ninyang'anya hiyo simu kubwa, so nimetembea tu na katululu.
Eh. Na mmesema mtoto ako miezi 3. Wakati mmekuja picnic huko ama mlikuwa mnakujia nini? Mtoto wa miezi 3 amebaki na nani kwa nyumba?
Ako na siblings wenye anabaki nao.
Amebaki na your sibling wako, your sister.
Yeah.
So ako sawa, haezi lia, umemnyonyesha vizuri?
Ako sawa.
Juu hiyo sio wa kukula, mtoto wa 3 months haezi kuwa anakula.
Si anakunywa maziwa.
So umekamua ukaacha. We, umesema mapenzi shikamoo, lazima mlete picnic. Sasa huku mlikuja kuwatch ball, juu naona kuna ball huku. Mlikuja kuwatch ball ama mlikuja tu kutembea?
Huku tulikuwa tunakuja kuwatch ball na pia ni kama tu nilikuwa naleta mama hii huku ni out.
Eh.
Nilikuwa naleta out.
Na mmekula nini je? Sasa sioni duka, naona maduka ziko na hiyo side, ama mmetoka huko? Home ni wapi kwanza? Ni side hii ama ni huku?
Sisi tunaishi hapo, unaona ile building iko na green. Hapo ndio tuna stay.
Oh.
Ah, Si mbali.
So hata si mbali. Sasa mimi nataka, sitaki tukae, nataka tuharakishe hii kitu, muende kwa nyumba. After mmeenda kwa nyumba, mwende muone mtoto, maybe analia ama kama akaliangi, mwende tu kwa nyumba juu mimi sitaki na sijafanya hivi juu ya kuvunja ndoa, nataka tusafishe street, si ndio?
Sawa.
Simu yako iko wapi?
Umesema ichukui long sana.
Haitakaa, haitakaa. Simu ya bibi ndio hii. Hebu tuweke password kwanza. Weka password. Toa hiyo hiyo kabisa kabisa, ndio nisikuitishe tena password. Leta yako. Tukipata na cheat, tujue tu sasa hapa ni kubaya eh. Tunaharibu. Lakini si eti tunaharibu.
Tunaanza na gani?
Mimi ndio nitajua, nyinyi toeni password mnipatie.
Tunaanza na gani?
Uko huyu ni mzee wako anatumianga hii simu ama ameacha simu kwa nyumba?
Ameacha simu kwa nyumba.
Mbona ukatembea na hii simu? Ulijua tuta sanitize.
Hapana.
Simu yako iko
Huku kuna wakora huku.
Na bibi si amebeba. Si ungeambia pia bibi asibebe simu.
Ah, hii ni shauri yake ikienda.
Mzee wako akupendi. Anasema hii simu ikienda.
Sana Mm.
But mi naona ni kama ameiacha hiyo simu kwa nyumba, ndio kama kuna mtu atapiga. We, wacha nianze na hii simu yake kwanza. Wacha niende through messages. Naona tu mam, mam, wewe mama yako anakupigia sana. We, kwani wewe ni last born?
Yeah, lazima ajue kijana wake anaendelea aje.
Ama mnaongelea nini sana sana?
Ah, ni salamu.
But anyway, wacha nisiende kwa hiyo mambo mingi. Uko sure huyu ni mamako?
Huyu ni mamangu.
Ah, unajua boys siku hizi wanasave. Hebu niende kwa message ya mwisho. Oh, naona anasema "My son, mmeamka aje na familia? Gotea mtoto." Wow. So ni mamako, huyo ni mamako. Then kwa messages zingine naona tu hii namba inaisha na 74. Mtu alikuwa ana try ku reach out. Huyu ni nani?
Huyu ni sister yangu mkubwa.
Sister yako mkubwa?
Mm.
Eh, kwani hujamsave ama ni namba mgeni?
Ah, amenipigia na bwana yake.
Oh, hujasave namba ya bwana bibi ya sister yako?
Sijamsave.
Kwani hamko in good terms?
Si rahisi tuongee.
Oh, sio rahisi. So kuna ile kukeep boundaries.
Yeah.
We. Sasa naona kuna mwingine hapa anasema huyu ni dem anaitwa Sharon. Anasema unikujie na ile kitu kikuja job. Ni kitu gani wewe unampelekea? Unapelekea Sharon?
Ah, hiyo ni lapi. Huyu ni workmate wangu.
Oh, so mnafanya kazi moja. Unajua Sharon?
Mi hata simjui.
Haujui Sharon?
Simjui.
Sharon ndiye amemtext but si love, si mambo na love. Amesema amkujie na ile kitu akikuja job.
Ni lapi. Si kitu kingine.
We, so unamwamini? Sioni messages zingine, so sijui kama amedelete ama ni ikoaje, hata sielewi. But simu iko, ebu and go through that phone mwenyewe ujihakikishie, usiseme oh, sijui kuna nini. Ukiona anything fishy utuambie, but mimi sijaona kitu yoyote. Your man is loyal.
Yeah.
Eh? Na vile nilikuwa nadhani atapata umepata umecheat.
Ah, mimi niko msafi.
Unajua Ulizaa normal ama through CS?
Niambie niko msafi.
Ni za tu normal.
Normal. So unajua demu akizaa normal anakanga. Sijui fans mtasema aje. Inakwanga kanga, but madaktari huwa wanakuadvise ukizaa ukienda OC, wewe sijui kama utakumbuka, unaambiwa 6 weeks uko sawa, so uchukue family planning. 6 weeks hiyo ni mwezi mmoja na wiki 2. So unaambiwa chukua family planning, mzee anaweza leta shida kidogo, apate ka brother ama ka sister. So hiyo miezi 3 I think, wacha nisiongelelee hiyo, ni mambo na family issues. So nataka tupitie hii yako tuone, nataka tupitie hii yako tuone kama una cheat. Niende through messages tupate kama una cheat. Are you ready? Tupate bibi yako kama ana cheat, utafanya aje?
Najua haizi. Haizi.
Unajua smartphone ndio hubeba kila kitu, so sijui tutapata nini, sijui tutapata nini. Naona tu I try to call you. Ile namba inaishia 24 ni ya nani? Alitry kucall.
Ni beshte yangu.
Ni best yako?
Mm.
Na hukumpigia hata ulimpigia? Juu naona amesema tu I tried to call you. Then kuna wacha nimalize na messages then tuende WhatsApp. Tukienda WhatsApp ndio tuone. Kuna mwingine hapa anaitwa Stella. Stella anasema uko aje baby girl, nimewamiss. Salimia kaboy, ka baby boy. We, ni ka baby boy kagani? Huyu ni rafiki yako? Anaongelelea mtoto ama anaongelelea huyu baby boy? Unajua marafiki siku hizi ni hatari sana eh? Hmm? I think ni baby boy. Baby boy mgani? Si mko na kadem?
Yeah, tuko na dem.
Mbona anasema usalimie baby boy?
Hapana, yani tumeaminiana sana. Sisi ni mabeshte.
Huku mwambie ulizaa kadem kaboy ama ni yeye mwenyewe amechanganyika? Ulizaa dem. WhatsApp uone. Messages hakuna. Wewe enda through messages uone in case upate fishy, something fishy utaniambia. Juu kwa messages hakuna, sijaona kitu before tuende WhatsApp. Sasa WhatsApp ndio kubaya zaidi, kuna kwanga kubaya. Sasa sijui kama ako loyal, we don't know. Enda through messages. Ukiona kama kuna kitu ingine apart from zile ambazo nimesoma utatuambia. Iko sawa? We? Nasema messages iko sawa. So tunaenda WhatsApp. Unaona aje juu naingia WhatsApp?
Hakuna shida.
Haina shida. We? So let me go WhatsApp. Guys, nataka niende WhatsApp nione kuna nini. Sijui kunaenda aje. Naona tu naona Sister anasema hi baby girl, mko aje? Naona hapa Bravin. Bravin anauliza Brother yako karibu. Bravin ni nani?
Ni mzee yangu.
Ni brother yako?
Mm.
Mbona anakuuliza kama brother yako karibu, mbona asimpigie?
Kwani kuna namba ya Pravin? Hajaniambia. Sijui hata kama kuna
So hata hamkuongea.
hajaniambia kitu.
We? But naona hapa anauliza brother yako karibu, huyo ni Bravin, so sijui kama ni Bravin. Unasema ni brother yako.
Ni brother yake.
So wacha tuende kwa message nyingine. Naona tu sana anasema gotea brother David. Uko mpaka na marafiki. So rafiki yako na huyu marafiki zenyu ni marafiki bado.
Mm.
We guys, mtatusamee, mvua inanyesha, kunanyesha, kuna manyunyu. So acha niende, naona dad in law. Hii ni profile ya baba.
Eh, mzee wangu.
Amemsave dad in law. We, hebu tuone through messages, naona tu love. Dad in law anamwambia, "Hi baby girl, nimekumiss, sijui mtarudi lini huku kwa sababu ujue nimemiss mtoto wangu." Hebu patie huyu mic kidogo. Father in law anasema, "Hi baby girl, nimewamiss, sijui mtarudi huku lini, nimemiss katoto kangu, chunga hiyo siri isitoboke, David asijue chochote."
Hebu nione.
David, kunaenda aje?
Kosho hii ni unasoma
Huyu mtoto ni wako ama ni wa huyu? Huyu ni father in law anasema.
Kosho unasoma message ya babangu.
Iangalie tu hata kama unaweza isoma kimoyo moyo. Mbona father in law anasema ana miss mtoto? Chunga
Si ana miss mjukuu wake.
mjukuu, na mbona anasema hiyo siri David asijue? Siri gani hiyo? Hajasema mtoto. Amesema mtoto wetu.
Mbona kwanza anamuita mtoto wake?
Basi hakuna shida kimwita mtoto wake. Si
Guy,
Si angesema
mtoto.
David,
mjukuu, angesema mjukuu si mtoto. Kama mimi ndio wazimu sioni vizuri.
leta usireact upasue simu maana atasumbua.
Mm.
Mbona father in law anasema mtoto wenu, siri gani yenye mmeficha David? Hebu uliza bibi yako kunaenda aje? Huyu mtoto ni wako ama ni wake?
Mtoto ni wake, ni wako.
Hebu kwanza unielezee vizuri. Mbona anasema mtoto wake badala anasema mjukuu?
Hapana, si ni damu yenu. Kwani ni mbaya kimwita ati mtoto wako, ni mtoto wake. Ni damu yenu.
Kuna kitu sielewi hapo. Hebu endelea kusoma hiyo message.
Hapana.
Endelea, enda chini uone.
Mi hata sitaki kuendelea kusoma. Anasema anasalimia mtoto wa huyu na anasema hiyo siri make sure usijue, David asijue hiyo siri. Ni siri gani? Na anamuita mtoto wangu.
Hakuna siri yoyote. Hakuna. Hakuna baba, hakuna.
Hebu sema ukweli.
Hakuna.
Kuna venye nimeanza kufikiria sasa.
Nikuulize,
Hakuna. So unaweza fikiria vibaya na babako. Babako.
wakati mlienda ushago mlikaa muda gani?
Tulikaa huko almost one week.
Wakati ulimpeleka introduction juu, unaona father in law anasema wasalimie mtoto wake na usijue hiyo siri.
Eh. Mm.
Wakati ulimpeleka introduction, kwani uliacha bibi ukaenda wapi ndio father in law akampata?
Bibi alikuwa anabaki kwa boma sometimes mimi nikitoka. Sasa ni kama sijui walikuwa wanakutana kama si yuko.
Wewe ulikuwa unamwacha bibi nyumbani, wakati mwingine unamwacha nyumbani.
Eh, nilikuwa namwacha.
Jue mimba si yako, mimba alishika ni ya father in law. Hebu ilikuwa aje? Hebu tuambie ni nini inaendelea. Huyu ni kama anadanganya. Hebu muulize vizuri, huyu mtoto ni wako ama ni wake?
Hebu kwanza nisaidie simu ni confirm hiyo namba.
Sema msave dad in law.
Mtoto ni wako.
Hebu angalia profile pic.
Mtoto ni wako.
Angalia tu profile pic. Aki usiipasue please.
Mm.
Mtoto ni wako.
Eh, unamaanisha mtoto ni wa budangu?
Mtoto ni wako.
Eh.
Mm.
Wewe hebu soma hii message useme inasema aje.
Hapana,
We guys, kumeumana kidogo.
Eh.
Father in law alisababisha.
mtoto ni wake. Mtoto ni wako. Unaona? Unaona tu siri yenye anasema. Yaani si kitu big deal, si big deal.
Hiyo ni siri gani? Hiyo ni siri gani unaongea na babangu?
Ni siri gani hiyo?
Ah ah, unaona tu unakumbuka ile land yenyu mliuzanga.
Mbona father in law anasema siri?
Hmm?
Mm.
Sasa unajua hiyo land, hiyo siku yenye mlikuwa mnaiuza. Unaona au amko huku unataka nijue, si ndio? Sasa baadaye aliendanga akaniambia, unaona?
Sasa alikuwa anakuambia kama nani?
Land.
Kwani vibaya nikijua ati mnauza land?
Hebu. So kuna land iliuzwa kwa kina huyu. Father in law akakuambia akakuambia ikuwe siri.
Yeah, niliambia.
So shamba ikiuzwa kwenu ni wewe inafaa uambiwe ama ni huyu bibi yako?
Mimi ndio nafaa kuambiwa, hata yule hafai kuambiwa.
Kwani mimi nisijue mbona?
Wewe ni mtoto wa hiyo boma.
Guys,
Kwani si umenioa, si mimi ni mtu wa hiyo boma.
hebu tumia mic. Ngoja. Mnanichanganya kidogo. Anasema siri ni ya shamba. Siri ni ya shamba. Si ya mtoto tena.
No, ni ya shamba.
Wewe kuna habari shamba iliuzwa kwenu?
Shamba iliuzwa.
Pesa zilienda wapi?
Bro yangu alikuwa anapelekwa kwa army, so walikuwa wanaungana huko. Sasa sijui huyu alijuaje hiyo siri, na ilikuwa tu mimi na babangu na watoto ndio tulikuwa tujue hiyo siri pekee yetu.
Hapana. Hapana.
Unaona ni kama anataka kutoroka. Usijaribu kutoroka, lazima tujue hii siri ni gani. Guys, a lot is happening. Mi hata sitaki kusema kitu. Tunataka tujue hii siri ni gani. Guys, stay tuned. Tunataka tuende next part. Tujue hii siri ya mtoto na shamba ni gani. So stay tuned. Kama huja subscribe, subscribe. Bye bye.